Yes, mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi ndani ya tamthilia ya kupendwa, ya kuvutia na ya kusisimua. Hii sio nyingine ni Bondita. Bana, tayari Bondita na Andrew wameshaingia kwenye ile kifungo cha maisha, ina maana sasa ni mke na mume. Lakini kabla tujasonga mbele kuyajua hayo yote yaliyotokea ndani ya episode ya leo, nikwambie tu fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na unahesabika kama mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoanzia leo. Leo tunaanzia nyumbani kwa kina Andrew. Andrew tayari ameshaanza migogoro na familia yake, kwani baba analeta mambo ambayo sio. Tunamwona Andrew akiwa amesimama na mzee wake nyumbani, anaanza kujibizana naye na kumwambia kwamba sawa baba, hapa ni nyumbani kwako, lakini mimi nilisha hapa na nilishaweka ahadi. Akamwambia ya sawa, ahadi ni kwamba utamleta huyu mwanamke mjane hapa ndani. Na Andrew anasema ndio. Basi mzee ana mind kweli na anachukia kitendo cha Andrew kuapa na kusema kwamba lazima amlete Bondita ndani ya familia ile. Lakini upande wa baba mkubwa sasa anamvuta pembeni na kumwambia ndugu yake kwamba umeweza kumwingiza Andrew kwenye 18 vizuri mno, na kumsifia ndugu yake kwamba alimlenga Andrew pale pale ambapo palipokuwa panatakiwa. Sasa sijui ni mtego au ni mipango gani wao ambao wameifanya na kusema kwamba wamemwingiza Andrew kwenye 18, lakini huku babake akilalamika kwamba hawezi kumleta binti mjane kwenye familia yake, kwani Bondita anatoka kwenye familia ya kimaskini na tunajua kwamba familia nyingi za kitajiri hazitaki kabisa kushare mambo mengi na familia hizi za kimaskini kutokana tu na mila na desturi za kikwao. Lakini Andrew anapiga kelele kwamba alisha hapa na alishaweka ahadi, hivyo lazima aitimize kuhakikisha kwamba anamleta Bondita kwenye familia ile. Lakini upande wa baba mkubwa sasa anafoka kweli na kusema nilisha hapa kwamba huyu mwanamke mjane hawezi kuingia kwenye familia hii. Mwanamke mjane ni mama yake na Bondita, ndo huyo ambaye hatakiwi kabisa pia kukanyaga kwenye familia au nyumba ya kina Andrew. Je, itakuwaje sasa na Andrew tayari ndo anaingia kwenye 18 za Bondita na kuhakikisha kwamba anamuoa? Nia kubwa ya Andrew ni kwamba anachotakiwa kukifanya ni kwamba kumtetea tu Bondita na kuhakikisha kwamba anampigania, na kutokana na elimu aliyoko nayo ni kutokomeza mila na desturi ambazo zimewekwa. Sasa anachotaka kukifanya Andrew ni kuhakikisha kwamba anampa elimu Bondita na yeye baada ya kumwoa, ili aweze kutumia elimu atakayoipata kuhakikisha kwamba anaokoa wanawake wenzake. Sasa upande wa pili tunamwona Andrew wako kanisani, lakini Bondita yeye kabla hawajafika huko, upande wa Bondita tunamwona anafurahia na kusema ha, mnafanya ibada, na watu wanaambia ndio, hivyo na wewe unatakiwa kujiunga kufanya ibada pamoja na sisi. Bondita kutokana na ucheshi wake na umaarufu aliokuwa nao, lakini pia akili alizonazo, basi watu wengi wanatokea kumpenda. Hivyo tu anapokutana na watu kwenye halaiki kama hizo, vituko anapovifanya basi watu wanavutiwa naye, hivyo wanapenda kushiriki mambo na mengi akiwa pamoja na yeye. Sasa ni kanisani, Bondita Andrew wamekaa chini wanafunga ndoa leo rasmi. Hivyo Bondita hii ni ndoa yake ya pili baada ile ndoa ya kwanza bibi babu kizee yule kufia pale pale kwenye ndoa. Hivyo anapofunga harusi ya leo pamoja na Andrew inakuwa ni ndoa yake ya pili. Tunamwona Andrew anaambiwa basi bwana harusi, wewe ndo unatakiwa sasa kuonyosha kidole na kuweka alama zako hapa za vidole, na then atafata bibi harusi ambaye ni Bondita, ataweka naye pia alama zake za vidole. Hivyo kwa kufanya hivyo tayari nyie mtakuwa ni mume na mke kuanzia leo. Sasa ni furaha iliaje kwa Bondita kwamba tayari ameshaolewa na kijana ambaye kidogo huenda ikawa atakuwa anampenda na atamsaidia mambo mengi, kwani tumeona wakiwa kwenye michakato ya hapa na pale, basi wanakuwa wanashirikiana mambo mengi sana. Andrew Itakuwa ni ndoto yake ya kwanza, lakini pia katika yale malengo ambayo alikuja kuyapigania na kuambiwa kupigania penzi lake, basi atakuwa amefanikisha, kwani amefanikiwa kufunga ndoa na Bondita. Hayo ndo yaliyojiri kwenye episode ya leo. Sasa episode inayofuata mambo yanazidi kuwa ya moto kweli. Haya, Andrew amefunga ndoa. Je, ataruhusiwa kuingia na Bondita kwenye familia yao? Na angali Bondita ni msichana kutoka kwenye familia ya kimaskini na ni mdogo na ni mjane. Mimi sina la ziada kwa upande wa leo, nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho katika episodi zinazofuata ili uendelee kujua ni nini kinajiri ndani ya Bondita. Nikuage tu nikwambie bye bye na nakupenda sana.